Yes, hii ni Ayo TV tena, mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Najua sasa watu wengi wanafahamu kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo ili uwe na nguvu zaidi basi unahitaji silaha nzito zaidi ambazo zinaweza kumpiga mtu yoyote yule au mtu mwingine kuogopa kukushambulia kutokana na silaha ambazo unazo. Na ukiwa na silaha ni moja ya njia ya kuonesha uwezo wa jeshi lako. Sasa nikiwa napita pita kama kawaida yangu kwenye mitandao ya Instagram na Twitter, nikakutana na silaha hatari zaidi duniani, silaha za maangamizi, silaha ambazo muda mwingine hata watu hawatamani kuzitumia kwa sababu zikitumika maafa yanaweza yakawa makubwa zaidi. Kuna silaha ambayo inaitwa Chimera virus. Hii ni silaha ya kikemikali na hii ni muunganiko wa virusi tofauti. Katika stori za zamani, Chimera virus ni mnyama ambaye alitengenezwa kwa kuungwa kwa wanyama wawili tofauti. Hata hiki kirusi kimeundwa kwa muunganiko wa virusi viwili tofauti kwa ajili ya kuongezea nguvu. Silaha nyingine ambayo pia ina nguvu sana na ni nzito inaitwa the Arjun Missile. Hii ni kombora lililoundwa India. Ni muunganiko wa makombora mawili ya masafa marefu. Limepewa jina la Arjun baada ya kuwa na muunganiko wa elementi 5 za asili. Hili ni kombora la maangamizi. Lakini silaha nyingine ambayo hapa ukiachana na hii the Arjun ambayo ipo, labda kuna the Trident 2 D5 SLBM. Hii katika listi inaweza ikawa katika nafasi ya 8 au ya 9 hivi nikisema nizipangilie. Hii ni kombora linalofyatuliwa kutoka kwenye nyambizi, Submarine Launch Ballistic Missile. Liliundwa na Lockheed Missile na Space Corporations. Limewekwa thermonuclear warhead na hivyo linafyatuliwa na nyambizi za kivita zinazotumia nyuklia. Lingine ni ICBM. Hiki ni kifupi cha International Ballistic Missile, yaani kombora la kutoka bara moja hadi bara lingine. Uwezo wa masafa yake madogo ni kilomita 5500. Limeundwa kufuata target yake. Linaweza kufuatiliwa kutoka kwenye ndege, nyambizi, magari ya makombora pia. Nyingine ambayo ipo ni MOAB. Hiki ni kifupi cha Massive Ordnance Air Ballistic, lakini pia wanaita Mother of All Bombs, yani mama wa mabomu yote. Hili bomu liliundwa na Albert Weymouth kwa madhumuni ya kuharibu maandaki ya ardhini huko Afghanistan. Kabla ya nyuklia, hili bomu kwa wakati wake ndio lilikuwa bomu hatari zaidi. Lingine ni FOAB. Hii ni Aviation Thermobaric Bomb of Increased Power, lakini AK yake ndiyo Father of All Bombs. Father of All Bombs, yani baba wa mabomu yote. Ni bomu lililoundwa Urusi, lina uwezo wa kwenda kilomita 7100. Baada ya majaribio, General Alexander Lakshin akasema kuwa hili ndiyo bomu la vacuum hatari zaidi duniani. Sasa kuna B-53, B-53 nuclear bomb. Hili ni bomu la nyuklia liliundwa na Marekani baada ya vita baridi. Liliundwa na uwezo wa kutoa megaton 9. Mlipuko wake unaathiri watu waliopo kwenye mzunguko wa miles 20. Hili bomu kwa sasa halitumiki. Nikiwa nakimbilia katika nafasi za tatu, yani tatu bora ya mabomu, kuna Little Boy and Fat Man. Little Boy lilikuwa ni jina la siri la bomu lililotupwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1945 huko mji wa Hiroshima, Japan. Fat Boy lilikuwa ni jina la siri la bomu lililotupwa huko Nagasaki, Japan. Mabomu yote haya ni ya atomiki, yote yaliua watu zaidi ya 330,000. Kuna bomu linaitwa Castle Bravo. Hii ilikuwa ni programu ya Marekani ya thermonuclear hydrogen bombs. Majaribio ya kwanza yalifanyika Marshall Island Mwezi Machi tarehe 1 mwaka 1954. Matokeo ya kwanza ni mvua ya nyuklia iliyoathiri wakazi wa kisiwa. Baada ya majaribio, bomu lilikuwa na uwezo mara 1200. Tulimalizie na hili Tsar bomb. Hili ni bomu la hydrogen lililoundwa na USSR, liliundwa na Ivan. Ni bomu la Urusi hili. Hili ndo bomu la nyuklia hatari zaidi kuwahi kuundwa duniani. Mlipuko wa bomu feki, yani kopi, ilikuwa ni kilomita 65 kwenda juu na kilomita 40 upana, ukiundwa na umbo la uyoga. Hii nimepita pita tu kwenye peji mbalimbali za mitandao, na hii ni kutoka kwa moja ya peji ambazo napenda kuzifuatilia ya Kuwese Temba. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma. Endelea kukaa nasi karibu kwa ajili ya kuendelea kupata updates mbalimbali ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Subscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Ingia Instagram, Twitter pamoja na Facebook, jina ni Millard Ayo.